Huyu mfalme Daudi alikuwa amevaa naivera kama mfalme na kama kiongozi pia wa kanisa. Taifa la Israeli lilikuwa linaongozwa kama kanisa na kama taifa pia. Kwa hiyo katika kuvaa kwake naivera inayoanzia kama hapa na kuzunguka shingoni mpaka huku. Hebu mke wangu njoo na kikoi chako hicho alafu tuweze kutoa mfano kidogo. Naivera ilikuwa inavaliwa shingoni, sawa? Kwa hiyo ilikuwa mfano wa kitambaa kama hiki, sawa? Kwa hiyo akawa anavaa namna hii, sawa? Inaangukia hivi. Ndio naivera Daudi alikuwa amevaa, sawa? Na hata subiri kwanza. Kwa hiyo kucheza katika kufurahi na kurukaruka, sawa? Hiyo naivera unafikiri itakaa? Kwa hiyo kulikuwa ni nguo za nje, sio nguo za ndani. Ukisikia wale wanaoimba wakosoe kwamba Mfalme Daudi alicheza nguo zote zikaanguka, wanaanza kufungua mkanda ya suruali inafika kwenye magoti, tucheze turumbe tufanye nini? Haikuwa hivyo. Wanafungua mkanda zikaanguka. Ni nguo ya nje, sawa? Iliyofanya nini? Yaani ndiye aliyokuwa ameivaa. Sasa mke wake akiangalia nguo inasogea, mara inasogea, mara inasogea. Mzee anafanyaje leo?
Hallelujah.